Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram, amekuja na kumwelezea Zari the Boss Lady. Ukimya wake unamaanisha nini? Ukimya wake, Zari hatujamzoea hivi. Zari alikuwa na heka heka sana katika mitandao ya kijamii. Vipi, kulikoni? Mbona drama zake hatuzioni? Kwa nini Zari katulia hivi? Au ukubwa, uzee umemnyemelea, watu wamefika mbali wakasema bana, Zari the Boss Lady atakuwa amekuwa Zari the Boss Lady bana, itakuwa sasa ukubwa, ameamua kutulia na familia endelee kulea. Lakini Juma Lokole yeye ambaye ni rafiki yake, shemeji yake huyu wa zamani, amekuwa akiposti, akiwa amemposti akizungumzia mambo ya Zari the Boss Lady. Lakini hata ukipita katika ukurasa wa Zari the Boss Lady siku hizi ni mara chache chache sana kuposti, hata kama ni picha tu, inaweza kupita hata mwezi, wiki mbili hajaposti kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ilikuwa sio kawaida yake. Lakini Juma yeye amekuja na kusema hivi: Zari wangu siku hizi katulia, hataki drama za kitoto, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Zari wake, rafiki yake, shemeji yake, siku hizi katulia, hataki drama, hataki drama za kitoto, kakua, umri umeenda. Lakini wadau walikuja wakazungumzia moja ya caption safi kabisa ambayo Juma Lokole ameiandika, amemwandikia rafiki yake ambaye ni Zari the Boss Lady kwa ukimya wake huo. Nadhani hata timu Zari wanashangaa, vipi, mbona Zari the Boss Lady katulia, mbona Zari the Boss Lady hauzungumziwi sana katika mitandao ya kijamii, kulikoni? Kumbe ni kwamba ameamua kutulia na hataki drama za kitoto. Lakini wadau walikuja wakaanza kuzungumzia issue hii. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: ila Zari mzuri sana jamani aise, yani hicho kifesi kilivyo kitamu, kuna mtu hajazaa hamfikii mwenye watoto watano. Kuna mtu ambaye hajazaa kabisa lakini hamfikii mama mwenye watoto watano ambaye ni Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana ana nzao tano, ana watoto watano, lakini ukiangalia kifesi chake ni kuna mtu ambaye hajazaa kabisa, lakini hajamfikia kwa sura, hajamfikia kwa uzuri. Lakini huyu alikuja akasema hivi: mtu amchokoze ndo atajua drama zipo au hazipo. Mtu amchokoze ndo atajua drama zipo au hazipo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ujue kaachwa. Ukimya wote huo ujue kaachwa. Kwa hiyo hata Festiboni atakuwa amemwacha au la hasha. Bado anajipanga, bado anajipanga nani atoke naye, nani aje naye kipindi hiki, nani aje naye mwaka 2023. Au Zari the Boss Lady ameamua kuja kivingine mwaka 2023. Amekuja kitofauti sana, ameamua kuwa mkimya, ameamua kuwa msiri, ameamua kufanya mambo yake private. Hataki kuwashirikisha familia yake huku Instagram, hataki kushirikisha timu Zari wajue sasa Zari anatoka na nani, Zari anafanya nini, Zari yuko wapi. Oh, 2023 tutaona mengi sana, bado Januari tu hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: katulia hadi raha, akija na moja tu, akija na moja tu mnamwongelea miezi miwili, nachompendea ni hicho. Katulia hadi raha, lakini akija na moja tu mnamwongelea miezi miwili. Oh, anachompendea ni hicho. Lakini huyu hapa alikuja akasema Zari ni mrembo sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema drama na uzee wapi na wapi, drama na uzee wapi na wapi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hana uzee wowote, hana uzee wowote, mchokonoe tu uone. Hana uzee wowote, mchokonoe tu uone. Uone atakavyokuwashia moto, uone atakachokwambia, uone atakufanya nini. Oh, wadau wameendelea kuandika komenti zao na sisi tutazipitia kama ifuatavyo. Huyu hapa alikuja akasema hivi: Kalipia ada za watoto kwao, bado anajikusanya, zikijaa tu mtamuona I think Valentine Day, siku ya wapendanao tarehe 14 hivi, Zari the Boss Lady vibwangabwi vyake vitaanza. Kwa hiyo kibubu kitakuwa kimejaa, akaunti itakuwa inatema, ATM itakuwa inazungumza, pesa itakuwa inazungumza. Zimebakia siku kama chache tu, huyu anavyomaanisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kazuri kenyewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, amechokwa na majinga yake ya Tanzania. Oh, amechokwa na majinga yake ya Tanzania pamoja na mimi. Lakini akasema hivi, ndo maana na yeye akamute. Amechokwa na wajinga wake wa Tanzania, ndo maana na yeye akaamua kumute, akaeka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wapi ni vile tu hatuna habari naye. Wapi ni vile tu hatuna habari naye. Katulia hajawashwa bado. Oh, katulia hajawashwa bado. Lakini huyu hapa anasubiria ndoa atangaze ndoa, anasubiria, sorry, alisema hivi, anasubiria Mondi atangaze ndoa. Lakini huyu hapa alikuja mwezi mchanga huu bado. Mwenyewe ni mzuri, wengine wakiwa wakimsifia ni mzuri, kila mmoja amemsifia. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kwenda kufuatilia Safi Online kwa kituo chako bora cha kupatia umbea.